Baada ya kuja kuangalia hali halisi, nikakuta kweli huyu baba anaitwa Linus Sumuni amejinyonga. Na baada ya kuwauliza ndugu, wakasema kwamba hawafahamu chanzo. Lakini baadaye katika kuwahoji ikaonesha kwamba jana walikuwa na mke wanakunywa pombe kwa pamoja, lakini imethibitika kwamba mke hajalala ndani. Na katika uchunguzi wa hatua za awali tukabaini kwa haraka haraka kwamba itakuwa ni wivu wa mapenzi, kwamba huenda kulikuwa na ugomvi ambao waleteana purukushani na kupelekea mke akatoka.
Wivu wa kimapenzi. Hili tukio la leo limetokana na wivu wa kimapenzi ambapo huyu mama kafariki, huyu mzee kafariki leo kutokana na wivu wa kimapenzi. Serikali kama serikali inatakiwa itoe elimu kwa wanajamii wote namna ya kudhibiti matukio ya kiuhalifu katika jamii yetu.